Katika uchambuzi, Rais Vladimir Putin wa Urusi amewaalika viongozi wenzake wa Umoja wa Nchi Zinazoinukia Kiuchumi BRICS kufanya mkutano wa kilele ujao nchini mwake, huku mwenyewe akishindwa kushiriki mkutano wa mwaka huu unaoendelea jijini Johannesburg, Afrika Kusini, kutokana na kuwepo hati ya kumkamata iliyotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Mohamed Khelef na mengi zaidi juu ya kinachoendelea kwenye mkutano wa kilele wa BRICS.
Kwenye hotuba yake iliyorushwa kwa njia ya video katika ukumbi wa mikutano jijini Johannesburg, Putin aliwaalika wawakilishi wa mataifa mengine wanachama wa BRICS, Brazil, India, China na mwenyeji wa mara hii Afrika Kusini kwenye mji wa Kazan mwezi Oktoba mwakani. Ingawa tarehe mahususi haijatajwa, Putin alitangaza kwamba kutakuwa na matukio zaidi ya 200 ya kisiasa, kiuchumi na kijamii chini ya mwenyekiti wa nchi yake wa BRICS mwaka ujao. Mkutano wa mwaka huu unamalizika kesho Alhamis. Hati ya kumkamata Putin iliyotolewa na mahakama ya ICC kwa shutuma za kuhusika na uhalifu nchini Ukraine inamaanisha kuwa kiongozi huyo angekabiliwa na uwezekano wa kukamatwa lau angelihudhuria mkutano wa Afrika Kusini, kwani nchi hiyo ni mwanachama wa ICC. Rais Xi Jinping wa China, Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi wanahudhuria wenyewe kwenye mkutano huo wa kilele. Mjadala wa leo ulijikita kwenye jinsi jumuiya hiyo inavyoweza kuwasajili wanachama wapya wakati huu ikijipambanua kama taasisi ya kilimwengu mbali ya zile zinazodhibitiwa na mataifa ya Magharibi. China, ambayo ndio yenye uchumi mkubwa zaidi kwenye umoja huo, inataka mchakato wa kuandikisha wanachama wapya uharakishwe wakati huo ushindani na Marekani ukizidi. Tayari mataifa 40 yamejipanga yakingojea kusajiliwa kwa wanachama wa BRICS, lakini kwa sasa kikwazo kikubwa ni India ambayo ina wasiwasi na kujitanua kwa jumuiya hiyo. New Delhi inaamini kuwa Beijing inapigania kutanuka kwa BRICS ili kutanua himaya yake binafsi ya kiuchumi ulimwenguni kwa kutumia mgongo wa jumuiya hiyo. Brazil na Afrika Kusini zinaunga mkono utanukaji huo, ambapo rais wa Brazil amesema yuko tayari kuipokea Argentina. Mataifa mengine yaliyo mbioni kujiunga ni Saudi Arabia, Algeria, Ethiopia na Iran. Asilimia 40 ya watu wote waliopo ulimwenguni wanaishi sasa kwenye mataifa matano waanzilishi wa BRICS ambayo kwa pamoja yanahodhi robo nzima ya uchumi wa ulimwengu. Lengo la kutanua wanachama ni kuiruhusu jumuiya hiyo kuyaleta pamoja mataifa yenye chumi kubwa na ndogo, yenye serikali za demokrasia na kidikteta, ili kujenga chombo mbadala kinachofuata utaratibu tofauti wa kilimwengu na ule uliowekwa na kusimamiwa na mataifa ya Magharibi.
Organizations. It is a pleasure to present to you two matters. The first is to inform and advise you that the BRICS leaders in the 15th BRICS Summit have over the past 2 days had occasion to have discussions both in a retreat form as well as in a proper official summit. And in the course of those discussions, have reached a conclusion to adopt the Johannesburg II Declaration as a declaration that encompasses and covers the various issues that the leaders had to decide on. These matters have been in discussion for over a year in various iterations and meetings being prepared by our Sherpas and ministers in various meetings. And in the end, the declaration has now been adopted as Declaration 2, Johannesburg Declaration 2, and is adopted.
Your Excellency, Mr. President, dear friends, dear colleagues, just like other participants of today's event, I would like to thank our South African friends for the efforts they have made during our joint work.
Поблагодарить наших южноафриканских друзей за то, что они сделали в ходе работы. Имею в виду декларацию.
Должен отметить, что, как выяснилось, эта работа была непростой, и президент Рамафоза проявил удивительное дипломатическое искусство при согласовании всех позиций, в том числе касающихся расширения БРИКС.
I appreciate their efforts, and I would like to note, as it turned out, this was a challenging work, and President Ramaphosa showed unique diplomatic mastery as we negotiated all the positions, including when it comes to BRICS expansion.
Только что бразильский коллега, президент Лула Сильва, некоторые моменты отметил наиболее важные для всех нас, среди которых я выделил бы, конечно, вопросы расчетной валюты единой.
Just now, Brazilian counterpart, President Lula da Silva, highlighted the most important aspects for all of us, and I would like to especially emphasize the issues for
Это сложный вопрос, но мы так или иначе будем двигаться по решению этих проблем.
mutual currency settlement, united currency issue. This is a challenging task. Nevertheless, we will move towards resolution.
И второе, это касается
And the second thing that I would like to mention,
организации расчетов между нашими странами в сфере экономической деятельности.
it has to do with ensuring settlements between our countries in economic terms.
Хотел бы поздравить новых наших членов, которые в полноформатном масштабе будут работать
I would like to congratulate new BRICS members on